Kama unavyoona, napika chapati. I'm cooking some chapatis for my friends ambao wamefast Ramadan. Wanaingia kazini jioni na hawana mahali pa kupata futur. Kwa leo nawapikia chapati na nitapika chapati laini sana. Huu ni unga wangu kilo 1.5, ambapo nimeweka sukari vijiko 2 na chumvi pamoja na mafuta ya kupika ambayo tayari nimekwisha kuyachemsha. Kwa hiyo nachanganya vizuri na kuhakikisha kwa huu changanya hauna mabonge. Unga huu sitaukanda sana, na ninavyoanza kuukanda pia sitatumia maji mengi. Maji ninayotumia ni maji ya uvuguvugu. Adan, take your young brother. Sio maji ya baridi, ni maji ya uvuguvugu. Najaribu kuchanganya unga wangu. Usiweke maji mingi sana. Naweka maji kidogo tu. Sorry. Excuse me. Just go. Go with the kid. Nauchanganya unga wangu vizuri huku nikiongeza maji kidogo. Just pause. Na natumia mkono, situmii mashine kwa sababu unga ni mdogo. Kwa natumia tu mkono. Utakuwa mlaini na chapati zetu zinatakiwa ziwe nzuri. Zinaitwaga chapati za kurasa. Just pause. Hawa nawapikia ni wanaume wako kama 12, na leo wameniomba niwapikie chapati. Kipindi hiki cha Ramadan tuwe tunafanya hisani kwa watu. Mimi ni Christian, lakini najua huu ni mwezi wa toba. Nikiwafanyia hivi, nikiwatengenezea futari wananiombea. Allah ni mmoja ambaye sisi tunamwabudu na Waislamu wanamwabudu. Kwa hiyo nafahamu kwamba ninapofanya hivi wataniombea dua na Mungu atanibariki. Unaona dua yetu inazidi kuwa laini, bado kidogo tu niimalize. Just pause.